Afadhali nimekuona.
Shikamoo.
Marhaba marhaba. Kwema?
Vipi hali?
Safi, umeamkaje?
Safi.
Ehe. Mimi bwana nimepata dharura. Mimi najua wewe hunidai wala sikudai.
Ukisema unidai babu utakuwa unakosea. Umesahau kama nakudai hela zangu nyingi na nimeandika kwenye daftari.
Aha. Ah, sawa, ngoja kwanza. Mimi sijakataa wala sijakubali. Unajua tena utu uzima mwanangu. Sawa, mimi najua kwamba unanidai kwa sababu kodi ulishanilipa na baada ya kunilipa kodi nilikukopa kiasi cha fedha.
Ndio, umenikopa shilingi 350,000.
Ehe. Ehe. Sasa leo mimi sina shida kubwa ya kivyo. Shida yangu mimi leo nauli tu. Sasa mbona unacheka?
Yaani baba yangu mimi kiufupi nimekuchoka. Niseme ule ukweli wa Mungu, yaani nimekuchoka.
Unanichokaje mwanangu wakati mimi nakutegemea wewe?
Kodi yako nimekulipa tena ya mwaka mzima.
Ndio. Sawa.
Nilikulipa kodi ya mwaka kwa maana sikuwa nataka buguza.
Najua hilo.
Na wenye nyumba wengi mna tabia hiyo.
Ah, sio mimi.
Umenielewa?
Eh.
Mna kero kwa wapangaji wenu.
Hao wengine.
Kwa sababu wewe nikipika chakula unaomba, nikifanya hiki unaomba, kila kitu unaomba. Chakula unakulaga wapi mzee wangu?
Sasa wewe si mtoto wangu?
Hapana, usichukulie kama mtoto wako kihivyo yani. Sasa kama sasa hivi kila siku unaniomba nauli, leo baba sikupi. Kwanza tembea mguu.
Ha.
Kwanza sio mbali. Kutoka hapa Magomeni mpaka hapo kwa Alimboa.
Mama we.
Ndio upande daladala.
Unakujua kwa Alimboa mama kulivyokuwa mbali.
Napajua vizuri tena mzee wangu nikwambie kitu. Wenzako huko kijijini tunatembea kwa mguu mpaka miguu inapasuka. Unatoka, yani unaweza ukatoka hapa mpaka nani, mpaka Morogoro ya mguu.
Ha.
Na unaenda na kurudi, sio unaenda tu. Hata wewe kutoka hapa mpaka kwa Alimboa hapo unakatiza hapo, unatokea airport unaingia vichocho unafika kwa Alimboa. Ila sio kwamba hela sina, hela ninayo. Ila leo sikupi, fanya mazoezi.
Ah, mama we.
Usione wale watu wanakimbia mabarabarani ukafikiri wote wanafanya mazoezi. Wengine wanatembea hela hawana mfukoni.
Ah. Mwanangu nilikuwa nakutegemea kwa mambo mengi ujue wewe.
Katafute mwanao akusaidie. Tena sasa mzee wangu nikwambie kitu. Usizoee. Kwa sababu kodi yako nimeshakulipa ya mwaka mzima. Na kwa nini kama ulikuwa unaona wewe una matumizi binafsi, kwa nini usijenge nyumba nusu nusu ya ile hela ukaiweka kwa ajili ya matumizi yako? Unisumbue kwa sababu gani bwana? Mimi naishi kwa hela yangu.
Mimi nimewekeza hapa ujue.
Hayo maneno ya mkosaji.
Lakini poa.
Maneno ya mkosaji.
Nasemaje? Sawa, wewe si umetoka Kidamali umekuja hapa. Ulikuwa baba, baba, baba. Sasa hivi umefikia
Wewe mzee, tena naomba tuheshimiane, umesikia? Kwani unanisaidia bure wewe? Unanisaidia bure na kuuliza?
sasa kwani nimekwambia utoke? Mimi najiongelesha mwenyewe hapa.
Wewe vipi? Mimi naishi kwa hela yangu.
Mimi naongea hela yako, kwani usipange kitanda kwenye hela yako?
Na hata nikitoka hapa nitapata nyumba sehemu nyingine, upo?
Wewe umebadilika sasa hivi.
Mbona povu linakutoka?
Wewe umebadilika, umebadilika mpaka roho.
Kwenda huko. Sura ile, toka hapa.
Wewe ulikuwa mweusi hapa, sasa umekuwa mweupe.
Ndiyo babu, kitaulo kinahusika.
Sawa. Na kitaulo kimekatazwa hicho na serikali. Au umeanza mifuko, watakuja takataka, sasa hivi inakuja hivyo vitaulo hivi. Blaza, blaza, blaza.
Ya.
Ah, mambo vipi?
Safi, mambo?
Habari za leo?
Safi.
Kwema kaka?
Shwari mzee, shikamoo.
Mara mambo anasemaje?
Ah, salama.
Naam bwana.
Ndio.
Sasa sikiliza mdogo wangu. Sikujui hunijui.
Sawa.
Lakini mimi mzazi wako, baba yako, babu yako, ndugu yako, nina shida. Naomba unisaidie 1000 ya nauli. Ah, kaka ninakotokea mbali we hujui tu hapa nilipo ninapotembea na mguu. Unyayo wote unawaka moto ndugu yangu.
Yaani umetoka nyumbani mpaka huku njiani, umeona bwana? Unakuja kuomba watu msaada ambao huwafahamu kweli mzee wangu?
Kaka, binadamu mwenzake binadamu. Eh bwana, kusaidiana hali ya kawaida ndio maisha.
Najua, najua.
Kaka, usawa huu sio. Kaka, sina hela kabisa ndugu yangu.
Wewe ulitaka usawa gani wewe?
Eh?
Ulitaka usawa gani?
Hali ngumu sasa hivi. Usifanye masiara.
Ah, kama ujishughulishi lazima hali utaiona ngumu tu. Umeelewa mzee wangu?
Eh.
Na vile vile ukiona hali ngumu, unaangalia na alama za nyakati. Kwa umri uliokuwa nao ni bora urudishe mpira kwa kipa.
Eh.
Yaani urudi kijijini kama unaona maisha mjini hapa hayafai. Umeelewa bwana? Rudi kijijini. Uwape nafasi zingine watu wengine vijana waje mjini waje kutafuta maisha.
Sikiliza mdogo wangu nikwambie kitu. Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, kijijini nakwenda kwenye kijiji cha nani? Sio hata nishanga hapa hapa ujue.
Ukifa unazikwa wapi?
Nizikazikiwe wapi mimi?
Kijijini uende.
Nafuata nini? Nani ananijua? Wapi mahali gani? Mimi Ocean Road ujue.
Sawa mzee wangu.
Hiyo Ocean Road.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Wewe mimi mzee wangu kama baba yangu kama ulivyojitambulisha mara kwanza.
Sawa sawa.
Mimi wewe kukusaidia shilingi 1000 mimi roho yangu itanungunika. Wewe mtu mzima, si umeelewa?
Ha? Wewe nisaidie tu.
Hapana, siwezi.
Eh?
Mimi na 2000 hapa. Wewe umeomba 1000, lakini mimi kupa hiyo 2000 binafsi naona ndogo.
Kwa kuwa mimi shughuli zangu jiko nyingi, mimi niko na safari na kwenda ATM.
Ndio. Ndio.
Hapo benki, kama benki hawatoi ndani kwa sababu kadi ninaye nitatoa hela pale ATM.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe twende nikakusaidia kiasi ambacho kitakutosha, sio 1000 wala 2000.
Eh.
Sura imeumbwa na haya ujue.
Eh bwana ubarikiwe sana. Eh bwana ubarikiwe bwana.
Wewe kweli.
Bwana ubarikiwe.
Wengine sisi tunapata baraka kwa sababu kwa kusaidia watu wazima kama nyinyi.
Ah, wewe mtoto umezaliwa ujue. Wewe umezaliwa.
Umeelewa?
Wewe umezaliwa. Ha! Hata siamini macho yangu yani.
Wewe twende ATM. Twende ATM kakutolea hela pale nikusaidie. Wewe watu kama nyinyi kama 200,000, 300,000, laki.
Ah, twende ndugu yangu. Ah!
Umeelewa mzee wangu? Kwa hiyo lazima tuwe na roho ya kibinadamu.
Nakuelewa vizuri bwana. Eh. Sana sana. Na wachache watu hao.
Maisha yaani habari zina mchache tu. Sasa
Salama mzee.
Salama salama baba.
Samahani sana ndugu zangu kwa usumbufu.
Eh.
Mimi sio mtu hata ya TZ. Mimi ni Kongomani mwenyewe kabisa kabisa, original kabisa yule. Mimi natokea Goma, Kalemie, Matadi, Bukavu, ndio natokea mimi hapa.
maeneo yote unatokea wewe.
Anjio kule tumezaliwaga kisha sambali kidogo. Sasa mimi kaa Tanzania hapa miaka kama 4 tu. Sasa permanent yangu imekwisha.
Kwa hiyo nataka tukuonyeshe migration au?
Amageshe mimi hapa jua sasa sitaki kukwepa kwepa mambo ya serikali ya Tanzania.
Kweli.
Hiyo ndio umeona eh? Kwa sababu hata bei yetu pia wamepunguza bei ya
Hilo la msingi.
Yaani binafsi serikali imewasaidia ili wote mlipe, msikimbie kimbie tena.
sana, ndio tusikimbie kabisa eh. Sasa ndio kitu kilichotokea zaidi mimi kifafacho nani kifacho mtu
Sawa.
Cha.
chake eh? Sasa mimi kasema kwa sababu na simu nyingi, angalia mkubwa, niuze simu yangu ndio kubwa inatumika na mitandao yote humo.
Ah. Hii simu.
Mimi namwonaga Fally Ipupa, Feigoa, Wea Soi, Jibe Mpia umo umo.
Umumu.
Sasa wale mimi wanafungua kwa hivi.
Wapi sasa? Ah! Bwana we.
Ndio wanafungua hapa mzee eh?
Ha!
Sasa ndio hiyo mimi.
Wacha bwana we, wacha bwana we.
Ndio mimi kataka nipate hela niongezee ili niishi kwa amani.
Haya mambo.
Ndio unajua serikali yenu nyinyi inaishi kwa amani na sisi mfano tunaishi kwa amani. Hiyo kitu kai sana, hiyo imenunua Paris.
Hapa hii ndio wapi?
Ufaransa huko ndio watu wakaga watu kama sisi wa Kongomani. Ndio nienda kumtembelea ndugu yangu.
Mimi bwana naipenda hii nzuri, lakini sasa kwa umri wetu ngumu.
Kwa nauza hela nyingi nataka tu niongee.
Ngoja nimpe mwanangu huyu. Labda huyu.
Ah, mwana huyu?
Ah, kabisa kabisa mwanangu hasa.
Mwana huyu. Ndio hivyo vye.
Ala.
Hiyo mimi nimenunua.
Ah.
Network imo, sio unauza simu tu alafu network hakuna, hakuna mnara hapa.
Ah, mkubwa laini kwanza moja hiyo. Hapa hakuna.
Wajanja nyo uza simu, naweza mkawa kuna mnara hapa ndio unauza simu network inashika.
Mimi ndio shida, ndio anasema kifafa cha mtu kifafa.
Kimfaacho mtu chake.
Hebu nani pin code toa.
Kimfa cha mtu cha. Angalia.
Ngoja kwanza najaribu na test kwanza. Huwezi kufanya biashara bila kutest kwanza.
Pini zake ni nyepesi tu, umezielewa eh?
Ngoja.
Laini moja tu mkubwa, hiyo simu yenyewe kabisa yani.
Ah, naiona.
Mzee.
Ila hii ina hela?
Hii simu laini ina hela hiyo.
Mbona kama nikipiga nakataa? Ngoja, ngoja.
Ndio hivyo.
Halo?
Simu yenyewe kabisa mzee.
Halo? Mkwele naongea hapa. Unanipata vizuri? Unanipata vizuri eh? Bwana, uwe mzee wangu huyu hapa, hamna shida yote.
Sina wasiwasi. Ah, na mimi pia mzee wangu.
Mimi najaribu tu.
Au atachukua.
Atachukua
Sasa kuna simu nataka niinunue hapa.
Unafikiri?
eh?
Na icheki network kama inafanya vizuri.
Sikia maneno haya.
Kweli.
Unanisikia vizuri?
Yule anachukua.
Mwanako mwenyewe huyu eh?
Ah, yule wala usiwe na wasiwasi naye.
Ili nifanye
Yule
Basi haina shida.
biashara.
anachukua ujue.
Mimi nauza hela ndogo.
Hapa tulipo sisi tulikuwa tunaenda kutoa hela kwenye benki.
Ujue kwa nchi yoyote mimi kutoa hela.
Unanipata vizuri eh?
Eh.
Basi hakuna shida.
Yule mtu na biashara zake bwana.
Ah, simu nzuri inanifaa.
Kweli eh?
Unafikiri? Ah. Na hizi nazo unauza?
Ah, nauza mzee, nataka nibaki hii kasoro hii ndogo tu.
Network. Sasa vipi?
Na hii nayo Faransa.
Vote mimi vitu vyangu vya Paris bwana.
Halo?
Eh?
Mimi mambo yangu yote ya Paris.
Halo?
Bwana we.
Mimi hii ndogo ndo siuzi tu, hii
Halo?
Eh.
ndo ninunua hapa hapa.
Ah.
Kwa hiyo mzee mimi hata hiyo nauza, nataka niishi kwa amani.
Hakuna kitu kizuri kama kuishi kwa amani bwana.
Ndio mimi napenda kwa amani. Hapa mimi napita tu, lakini maisha yangu mimi napenda kuishi Paris, ndio kule kuna muziki yenyewe ile hatari sana.
Eh. Ah?
Basi hatari mzee.
Mimi wakati nilipokuwa kijana kama wewe. Ah, wewe acha bwana wewe, usifanye masiala.
Ah, mzee bwana.
Eh. Ne, sasa
Kijana wako yuko wapi?
nani?
Kijana wako.
Ah, narudi bwana, usiwe na wasiwasi bwana. Mimi mwenyewe namngojea kwa sababu tulikuwa tunaenda kutoa hela benki.
Acha bwana mzee bwana, njoo tuone yeye bwana.
Sasa subiri basi, ngoja kwanza.
Bwana testi wapi sasa?
Sana testi.
Acha bwana mambo testi mpaka sasa hii.
Kwani mmekubaliana vipi? Nyinyi si mmeelewana wenyewe?
Njoo umekuba. Njoo tuko pale, tuko watu watatu unasema tumekubali vipi? Simambia testi pale.
Sasa shika kwa simu yako.
Ah.
Ah, shika kwanza.
Wewe mzee mimi usinione yungwe.
Eh?
Usinione mimi zoba, usinione mimi boya, usinione mimi maneno ya zamani unasema mtindika, mimi mzee mimi sikubali.
Ah, sasa.
Sikubali.
Ngoja basi kwanza utaniangusha.
Mimi siwezi acha wewe. Umesema mwanangu mwenyewe kabisa. Wewe umesema mwanangu.
Sasa mimi simjui yule bwana, unasikia? Mimi simjui, wewe tumekutana tu.
Sasa unajua nini kaka Edgar? Mwenzako hapa nilipo sina tamia, sina hela, natamani lakini kwenda kumsalimia baba kijijini. Kwa hiyo kama vipi, fanya mpango nitumie hata 30,000 50,000 hivi. Alafu mimi nikiuza mbuzi wangu nitakurudishia. Japo wewe unanidhulumu hela zangu. Haya baba. Haya baba yangu we, yuve mtage. Haya. Hii nini laptop nini?
Ah, dada unaniangusha bwana. Kwa kazi yako wewe utakiwa uwe na simu kama hii. Wewe utakiwa uwe na humu, ungie humu.
Inaita hii lakini wewe uijui.
Tatizo sio kuita, tatizo hata mawasiliano na kuangalia muonekano wako tofauti. Wewe bwana, wewe niachie hela hiyo. Simu hiyo haina tatizo lolote, iko vizuri, sio laptop.
Hii nini? Laptop.
Hiyo iPad. Umeelewa? Wewe niachie hela dadangu.
Sasa mimi yote hiyo na kazi gani?
Wewe sikiliza bwana, usisongee sana wala nini. Umeelewa bwana? Wewe ni gei shilingi ngapi ujue? Ni gei 400,000. Wewe nipe hela tufanye biashara.
Kweli
Au usio na wasiwasi.
simu mimi naitaka lakini bei ya kati. Wewe vipi?
Ah, ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza bwana. Ngoja basi kwanza bwana.
Nyo kwenda wapi?
Subiri, ngoja basi kwanza.
Umekwenda wapi?
Yaani wewe mtu akuniacha kweli mimi mwanangu.
Ngoja, subiri.
Umekwenda huko.
Ngoja basi kwanza. Ah, ngoja bwana, ngoja kwanza.
Una nini jamani?
Ngoja kitu gani bwana, subiri bwana.
Wewe baba
Ndio nakuimbia wimbo wa taifa
Kwani si hapa?
shika simu yako.
sasa hivi.
Subiri basi kwanza. Ngoja bwana, subiri.
Nakuimbia wimbo wa taifa sasa hivi.
Wewe sasa utulie kwanza.
Ah, ngoja kwanza.
Wewe chukua.
Nitulie nini bwana?
Jamani
Si utulie, si utulie.
Nitulie nini sasa? Wewe niache si hapa.
Wewe mbona mimi umenituliza? Mbona mimi umenituliza?
Mimi niko na kumwekea kwenye chaji. Kwani shida yako ni nini?
chukua.
Ndio
Wewe mtu akundanganya
Ah, wewe nini
nakuitia mwizi sasa hivi.
hata mimi.
bwana wewe?
Nakuitia mwizi sasa hivi.
Subiri basi kwanza. Wewe niachie.
Subiri nini? Ah, subiri nini?
Ah, wewe niachie mzee wangu.
Hebu sikiliza.
Wewe bwana mimi unijui.
Wewe eh?
Eh? Wewe unanijua mimi?
Mali yangu.
Mimi sikujui.
Hata mbona niingiza kwenye mambo mengine mimi ambayo siyafahamu.
Wewe.
Ah, sikiliza.
Mimi nikitoa vitambulisho vyangu ujue wewe utashangaa mimi ujue.
Ndio.
Mimi afisa ujue.
Ah, ilikuwa zamani
Usinizalilishe.
Mzee
hiyo. Afisa gani? Afisa kwa mwizi? Afisa mwizi?
ndio
Mimi ujue hapa nyumbani kwangu ujue.
Eh?
Mbuzi kafiwa kwa muuza supu. Wewe hapa nyumbani kwangu ujue.
ndio ulikataa kule kama sio mwanao.
Ah, sio mwanangu wa kumzaa.
Eh. Ndio sasa hivi mwanao kubali mwanao.
Mwanangu Kidari Salama.
Bwana Matata.
Wewe bwana.
Nige mali yangu.
Ah, vipi? Kwema hapo?
Ah, kwema si kwema hapa.
Nini tena?
Huyu mtoto huyu.
Ndio mwanao huyu hapa mzee.
Ni mtoto wa wapi huyu kwanza?
Huyu mimi hata namjua. Mimi usimjui.
Unamkataa mwanao.
Sio mwanangu bwana, mimi nimekwambia sio mwanangu huyu.
Unamkataa mwanao. Mzee tokuboma.
Huyu katoka China ujue.
Ah, kwani shida nini hapa? Mimi nataka kujua kwanza shida nini?
Ubame.
Mzee sikia?
Eh.
Mimi mkongomani. Kabisa mkongomani pia sasa mimi naishi TZ.
Kwani si hii?
Ndio na acha maneno yako. Tokuboma. No, mimi naishi TZ. Ndio sitaki kuishi kwa mambo ya magumashi magumashi, kukimbia kimbia. Oh. Mi permit yangu ndio imekwisha. Wiki ijayo ndo natakiwa ni tena permit. Unaona bwana, mzee mimi nikaamua kabisa kifafa cha mtu ndio chake. Si
Kifafa nini?
We nani? Wewe.
ndio kifa ndio hii.
Kimfaacho mtu chake.
Ndio ushaelewa kabisa. Unaona sasa
Nisikilize.
Ulivyosema bwana.
nikasema ngoja niuze mai yangu ili niipe permit niendelee kuishi TZ kwa amani.
Hebu sikiliza wewe.
Na mkewe hapa anatesti simu. Nageuka nyuma huyu na mwanao amepiga D.
Ah.
Kaikimbia ananiona mimi yungwe, ananiona mimi boya, ananiona mimi zoba.
Hebu sikiliza wewe.
Kwa hiyo kaiba.
Mwizi na babake.
Kunyima nauli tu asubuhi ndio umeenda kufanya mambo. Ushaanza utapeli na uzee huo mzee wangu.
Mimi
Mimi kaja huyu kasema ananiuzia simu. Kumbe simu kaiba.
sikiliza ndugu yangu nikwambie kitu.
Ah, shika simu yako.
Huyu mimi ananijua toka udogo wangu. Sina tabia ya wizi, sina tabia ya udokozi, sina tabia mbaya.
Na polisi na wewe.
Umeelewa bwana? Mimi nimekutana na huyu bwana mdogo. Nikamuomba bwana nisaidie huyu simjui.
Wewe unamfahamu huyu?
Mwanae mwenyewe.
Ehe.
Nimemwambia bwana nipe shilingi 1000. Nilipomwambia shilingi 1000 akasema twende tukatoe pale katika ATM, tukawa tumeongozana.
Mkatoa.
Kakutana na ujamaa bado. Tukakutana na ujamaa huyu kampa huyu simu, huyu kaondoka.
Ndio mekupa wewe, mekupa wewe. Sisi tuko boma. Toko kimba
Wewe kaleti hapa zimelala.
tamsha mimi.
Umesikia bwana?
Kwa hiyo
Sasa nikwambie kitu. Huyu bwana ndo kaiba, mimi 1000 kutoa wala hatukwenda, tukaolivyokutana na huyu, huyu kamchukulia simu yake huyu. Mara naye halo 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 ji.
Tukio limefanyika wapi?
Ule mtaa nani? Kwa nani?
Hapa kuna nini sasa?
Hapa kilichotuleta. Huyu bwana kanikamata hata kunipeleka polisi kwa umri huu kweli nende polisi?
Eh, sawa basi umeshiriki kwenye wizi?
Ndio.
Nikamwambia twende nyumbani, tukifika nyumbani uangalie chochote kinachokufaa ili nikulipe. Tunakuja hapa ndo namkuta na huyu mpangaji wangu. Na yote huyu mpangaji wangu ndo kasababisha, kwa sababu nilimwomba nauli asubuhi kaninyima.
wewe huyu mimi simjui.
Mama wewe unamfahamu huyu?
Mimi naona mimi mambo ya mimi na shughuli zangu labda kuulamba, tumeelewa?
Nje ya wizi una shughuli nyingine?
Yaani mimi ninachosema, mradi simu hii hapa, simu yake hii hapa.
Ah, so ngoja nikwambie.
Tunachoongea kitu gani tunapoteza muda tusifanye mambo mengine ya maendeleo.
Yaani hatuwezi kufanya shortcut kama unavyotaka wewe. Bwana Matata, jambo la wewe kumkuta mtu barabarani ukamuomba msaada humjui na huna shida ya hivyo.
Namba.
Sawa? Umechangia tatizo hili.
Alafu kingine mzee wangu.
Hilo moja. Lakini la pili, bwana mdogo, unachofanya hakiko sawa. Wewe bado una nguvu, una uwezo wa kufanya kazi, ukatengeneza maisha yako na yakawa maisha mazuri kabisa. Kwa nini unaiba?
Nakuuliza kwa nini unaiba?
Ndio jibu.
Sema wewe, kwa nini unaiba?
Umeona?
Tukuchanjie? Tukuchanjie?
Mimi najua raia mna nguvu.
Huyu si mwizi jamani.
Ngoja kwanza, umeelewa bana mzee? Kweli bana mimi nimefanya kosa kuchukua hii simu. Lakini hata vile vile na huyu bwana kijana naye ana makosa. Kwa nini asifungue duka la simu, serikali naye ikapata faida kuliko kuuza simu mkononi? Basi afadhali angefaa kitambulisho cha machinga tujue serikali imepata hela, lakini anauza kitambulisho hana, duka hana, anauza mkononi kweli?
Wewe sikiliza kiongozi. Sikiliza bwana Sumaku. Unajua kwa kawaida hasa tulioizoea mwizi akikamatwa anapigwa. Kwa nini tusimpige kidogo?
Hapa tunafanya hivi. Nyinyi si mko wanne? Wewe huna kibali cha kufanya biashara ya mkononi. Sawa bwana?
Mzee, mimi kifaa cha mtu.
Unanisikiliza? Wewe.
Basi mzee.
Nisikilize. Wewe kosa lako mwizi.
Sana.
Sawa eh?
Sana.
Kosa lako mama kununua vitu vya mkononi.
Ah, nilikuwa sijanunua mimi.
Ulishaanza kupatana biashara.
Sawa sawa.
Kosa lako kushiriki kwenye tukio la wizi.
Na mie.
Kwa hiyo nyinyi wote wanne mna makosa. Na ili usafiri wenu uwe mwepesi zije defender 4.
Na mie pia.
Kila mtu na yake. Mimi nitaondoka na gofu.
Ha.
Halo, afande data.
Ah, sasa Sumaku.
Naomba hapa Magomeni Karume hapa nahitaji defender 4. Kuna wezi wa 2, 3, 1, 2, lete 2.
Ah, we nani?
Lete 2. Defender 2. Defender 2.
Sasa Sumaku, hata mimi ndugu yako bwana, mimi ndugu yako ujue.
Kidhibiti unacho.
Naomba 2 afande. Wewe unakwenda nani?
Sumaku, mimi na
Moja afande, defender moja.
sasa moja elfu mbili we.
Wewe unaondoka. Nani afande basi? Usilete.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.